Kama angekuwa na technician mwenzake karibu, maybe hatuwezi rule out kifo, angekufia mahali ingine, lakini hapo hapo hao jamaa walielekea kazini. Hasa Lagat. Lagat ni afisa ambaye si mzuri kazini, coordination yake si mzuri vile, because how comes mtu amekuja kazini anashikwa na stima, unapigiwa simu na haupokei, alafu baadaye pia unakuja kama spectator. We are not happy with him. Lakini tunaomba kwamba uchunguzi kamili ufanywe, Kenya Power na Kenya Police ama wale wanahusika wakuje kwa ground waulize wale watu walikuweko what happened, ndio wajue wanaenda kuhandle namna gani, because kampuni tofauti tofauti wanakuwa na machinery zao za kufanya kazi, hatuwezi waonyesha, na imejulikana wazi, not me alone. Lagat ukimpigia simu huwa hapokei, na yeye kazi sisi, stima hapa ikipotea inaweza chukua even 48 hours ndio irudi.
Na mara mingi hata yule jamaa aliyekufa huyo alikuwa mara nyingi yeye ndiye alikuwa anatusaidia mahali hapa, alikuwa anapita kwa gari peke yake. Tukashindwa Kenya Power ina mtu mmoja ama ina watu zaidi ya mmoja. Kwa hivyo kama ni ofisi husika tofauti, kwa hivyo ingilie kati. Sisi kama wakaaji wa hapa Sango wajue vile wanaweza kutusaidia kulingana na mambo ya stima, kwa vile wafanyabiashara hawafanyi kazi vizuri, mara mingi wanakaa tu kwa sababu stima inaenda mara kwa mara.
Kifo yenye alikufa ilikuwa ya uchungu na tuliona mbaya sana, kwa sababu huyo kijana alikuanga mzuri, anatusaidia kama sisi wafanyi biashara wa hapa. Alikuwa anatuokolea kwa sababu saa hii hata hatukai sana sokoni, kwa sababu alikuwa anakimbia anatengeneza stima ndio tunaendelea kuuza.